Bwana Yesu alisema, mioyo yenu isihangaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali. Nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi mzee wetu Benjamin Mkapa, tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka. Lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika raha na amani milele. Sasa wekeni jeneza la mzee wetu Benjamin Mkapa ndani ya kaburi tulilobariki.
Wakati mwili unawekwa kaburini, waimbaji waimbe wimbo. Waimbaji muendelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni.
Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asante Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, uwekaji huo mashada ya maua kwa makundi.
Mpendwa wetu na jemedari wetu hayati Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matukio yanayofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni wasifu wa hayati baba yetu na kisha itafuatiwa na neno la shukrani.
Naam, ni wasaa sasa wa kusikia wasifu wa
Kwa heshima na taadhima, nimuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Lawrence Ndumbaro, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu, na kama ambavyo